Nawashukuru wadau wote kwa kushiriki mkutano huu muhimu. Naamini uwepo wenu hapa kwa pamoja utakuwa na tija katika kuendeleza tasnia ya mazao ya mafuta, ambapo kwa hakika Wizara ya Kilimo tumedhamiria kuleta mageuzi ya kweli ili nchi yetu iweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula, na vile vile kwa siku ya pili ya mkutano huu kujadili fursa mbalimbali zinazoweza kupatikana katika mradi wa uzalishaji wa umeme wa Julius Nyerere. Humo nako kuna fursa chungu mzima za kilimo, hasa mazao ya mpunga, matunda, mazao ya bustani na kadhalika. Ndugu washiriki, mazao ya mbegu za mafuta hususan alizeti, michikichi, ufuta na karanga ni mojawapo ya mazao ya kimkakati ambayo serikali imedhamiria kuongeza tija, uzalishaji na usindikaji. Lengo ni kuongeza uzalishaji na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni zinazotumika sasa hivi kununua mafuta ya kula kutoka nje ya nchi yetu. Tuko hapa leo mahususi kwa ajili ya kujadili na kukubaliana masuala ya kisera katika kuendeleza tasnia ya mazao ya mbegu za mafuta ya kula pamoja na kuangalia fursa ambazo zipo katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya 16 kwa uzalishaji wa mafuta ya kula duniani. Ya kwanza ikiwa ni Ukraine ambayo inazalisha tani 16.5 milioni. Katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania inaongoza kwa uzalishaji wa mafuta ya kula ikifuatiwa na Uganda. Uzalishaji wa mafuta ya kula nchini unakadiriwa kuwa takriban tani 290,000, ambayo ni sawa na asilimia 45 tu ya mahitaji yetu yote. Na mahitaji yetu kwa mwaka ni tani 650,000. Tanzania huagiza takriban tani 360,000 hadi tani 400,000 kwa mwaka ili kufidia pengo la mafuta ya kula ambayo hatuzalishi hapa nchini, na tunatumia takriban shilingi bilioni 474 kila mwaka kwa ajili hiyo. Wanapenda kusema tunatumia nusu trilioni kwa ajili ya kuagiza kutoka nje. Ukisema trilioni mtu anaweza kujua kwamba ni hela nyingi. Na ukitaka kujua hilo, hebu angalia hela za IMF tulizokopa juzi, 1.3 trilioni, angalia zinafanya nini kwenye uchumi wetu sasa hivi. Kila kona kuna shughuli zinakwenda. Lakini kwa sababu ya kutokuweza kujitosheleza kwa mafuta ya kula kuzalisha zaidi, tunatumia nusu trilioni kila mwaka kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Kwa hiyo kwa miaka mitatu tunatumia zaidi ya 1.3 trilioni tulizokopa IMF kwa ajili hiyo. Upatikanaji wa mafuta ya kula nchini huchangiwa na mazao mbalimbali, na hapa takwimu mpya nilizopewa ni kwamba alizeti inachangia takriban asilimia 83 ya mafuta ya kula, pamba asilimia 5, michikichi asilimia 2 na mazao mengine yanafuata ni asilimia 10. Kwa mpaka sasa hivi tunaona kwamba alizeti pamoja na kwamba hatuzalishi ya kutosha ndio inachangia zaidi katika ile asilimia 45 ya mafuta ya kula ambayo tunazalisha hapa nchini. Uzalishaji wa alizeti duniani umeongezeka kutoka tani milioni 44.3 kwa mwaka 2015 hadi milioni 51.9 kwa mwaka 2019. Katika mwaka 2019-2020 uzalishaji wa alizeti nchini umefikia tani 649,437 ikilinganishwa na tani 561,297 za mwaka 2018-2019, na mchikichi imeongezeka kutoka tani 42,176 hadi tani 42,386. Tija katika uzalishaji wa mazao ya mafuta hapa nchini bado ni ndogo kama ilivyo kwa mazao mengine yote. Kwa mfano, alizeti sasa hivi kwa hekta moja tunapata kati ya 0.7 mpaka 1.3 ya tani katika hekta moja, wakati tunajua uwezo tungetakiwa tufikie tani 3 mpaka tani 4 kwa hekta moja. Na hii maanake ni kwamba hata wakulima wakati mwingine wanahisi kama kilimo hakina faida, kwa sababu usipolima kwa tija kubwa, nacho unachokipata kinakuwa kidogo zaidi. Na hii inachangiwa na mambo chungu mzima, ikiwepo kutokuwa na utaalamu wa kutosha wa kilimo, kutokutumia mbegu nzuri kwa ajili ya kulima, na vile vile kutokutumia pembejeo stahiki wakati wa kulima alizeti.
Itakumbukwa kuwa nchi yetu ilikuwa ikitekeleza mkakati wa kuendeleza zao la alizeti kwa kipindi cha mwaka 2016-2020. Malengo mahususi yaliyoainishwa katika mkakati huo ni pamoja na kuimarisha utafiti wa mbegu bora na kuboresha mazingira ya uwekezaji katika tasnia ya alizeti. Baadhi ya matokeo yaliyopatikana ni kama ifuatavyo. Wizara kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI imesafisha, yani purification, mbegu bora za alizeti aina Record ili kuongeza uzalishaji wa tija, na hazitoshi. Sasa hivi tunazungumzia mbegu hazitoshi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tumetumia kitu kinachoitwa standard seed ambazo mlikuwa mnaona nazigawa, kwa sababu mbegu zile ambazo zinatoa mafuta mengi zaidi na mbegu ambazo zinazalisha zaidi tuna uhaba mkubwa kama ambavyo nitaelezea hapo baadaye. Wizara pia imeidhinisha matumizi ya mbegu 11 bora ambazo ni TARI ILO 2019, TARI NA 2019, Aguara 4, Aguara 6, Hysan 33, Supersun 64, Supersun 66, Michel, Ansila, Acheo na Soleado. Serikali imeendelea kuchambua mifumo ya kikodi katika tasnia ya mafuta. Katika eneo hili, hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuongeza tozo za mafuta ghafi yanayoingizwa kutoka nje ya nchi kutoka asilimia 10 hadi 25, tozo yani kodi, ushuru wa forodha kwa yaliyochakatwa na kwa kiasi cha kati na mwisho kutoka asilimia 25 hadi 35 kwa mwaka ili kulinda na kuhamasisha uzalishaji wa mazao ya mafuta na uchakataji hapa nchini kwa kutumia ukuta wa ushuru wa forodha ili kulinda viwanda vya ndani. Na kama kawaida, serikali vile vile haitozi kodi ya thamani katika mitambo inayotumika katika uzalishaji, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa mafuta ya kula. Pamoja na mafanikio hayo, bado tunahitaji kuendelea kutekeleza mipango na mikakati ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya mafuta. Kwa upande wa alizeti, tumeanza kutekeleza mpango wa kitaifa wa kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti ili kujitosheleza kwa mafuta ya kula nchini na kuokoa fedha zinazotumika kuagiza mafuta ya kula nje. Na tukumbuke kwamba tunazungumza tu kuokoa fedha za kula nje, lakini tunapoteza ajira nyingi sana kwa kutokuchakata mafuta hapa nchini. Viwanda vyetu vya kuchakata mafuta ya kula vinafanya kazi chini ya asilimia 40, vingine 30, vingine 20. Kwa maana nyingine, kiwanda kinafanya kazi miezi miwili, mitatu, minne, kinafungwa. Na kinapofungwa ina maana vijana wetu hawapati kazi. Kwa hata tukizungumza masuala ya machinga, kuwapanga na kila kitu, lakini suluhisho kubwa zaidi ni kujenga ajira ndani ya nchi. Na sekta ya mafuta ya kula inaweza ikatusaidia kuchangia katika kuongeza ajira hapa nchini. Kwa hiyo, kwa sababu ya kutokuwa na malighafi ya kutosha, viwanda vyetu vya kukamua mafuta vyote haviwezi kufanya kazi mwaka mzima. Ukienda pale Singida, Mount Meru, anafanya kazi miezi miwili mitatu anafunga. Ukiingia Singida mjini kuna vijana wanatafuta ajira. Ukienda Dodoma pale tuna kiwanda kizuri sana. Viko viwanda vizuri vya mafuta ya kula, lakini vinafanya kazi kidogo, vinafungwa na vijana unawakuta mtaani wanatafuta ajira. Kwa hiyo kazi kubwa ya kuendeleza sekta ya mafuta ya kula si kwa sababu tu ya kujitosheleza na kuokoa hela ambazo tunatumia nyingi sana kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, lakini kuhakikisha kwamba hii fursa ya kulima mazao ambayo yanatuletea mafuta inatumika vile vile kujenga ajira katika nchi yetu, vijana wapate kazi, kama ambavyo kilimo katika mazao mengine yote ambayo yanaweza kaleta yana malighafi kwa ajili ya kuendeleza viwanda. Tukiunganisha vizuri na swala la viwanda, tunaweza tukapunguza tatizo la ajira hapa nchini ambalo linajionyesha zaidi kwa idadi ya vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe kama machinga. Serikali imeweka mikakati mbalimbali ya kuongeza uzalishaji na tija ya mazao ya mafuta. Mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha huduma za ugani. Wizara itaendelea kuimarisha huduma za ugani kwa kuwapatia vyombo vya usafiri maafisa ugani, ikiwepo kununua pikipiki. Kwenye bajeti yetu tulisema tutanunua pikipiki 1500 kwenye fedha za bajeti, lakini baada ya mchakato wa manunuzi tumeweza kuokoa hela, sasa tutanunua pikipiki 2000 na nitaenda kuzigawa karibuni mwezi huu kuanza kugawa pikipiki kwa maafisa ugani. Nadhani itakuwa tutaanzia na mkoa wa Simiyu. Vifaa maalum vya kupima udongo, yani soil test kits, kuhakikisha kwamba maafisa ugani na wenyewe wanaweza wakawashauri wakulima kwamba aina ya udongo ulionao hapa ili uweze kuongeza tija unahitaji utumie nini. Kwa sasa hivi watu wengi wanatumia mbolea bila kujua hasa ardhi inahitaji kitu gani. Kuna maeneo inabidi utumie chokaa Na mbolea ili uongeze tija. Lakini kwa sababu ya kutokupima udongo na kupeleka utaalamu huu kwa wakulima, wakulima wanaweka mbolea tu na kuendelea kuotesha bila kuwa na uhakika kama hiyo inaweza kaongeza tija. Vile vile tutagawa visanduku vya ugani, extension kits, simu janja. Tutanunua simu janja za kutosha wa maafisa ugani wote wa mikoa ya Singida, Simiyu na Dodoma, na itakayobaki tutagawa katika mikoa mingine kuhakikisha kwamba kila afisa ugani, tunaita mabwana shamba, mabibi shamba, wanakuwa na vitu kama vile. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa kuongeza budget ya shughuli za ugani. Tulikuwa tunatumia shilingi milioni 603, sasa hivi tumetoka pale tumeenda kwenye shilingi bilioni 11.5 kwa mwaka. Na kwenye shughuli za ugani tumeamua kwamba tujaribu kufanya kila jambo ambalo linatakiwa lifanyike kuongeza, kuimarisha ugani katika mikoa ya Dodoma, Singida na Simiyu. Lakini swala la alizeti tunalifanya kwa nchi nzima, lakini swala la ugani tunalifanya huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hata katika mazungumzo atakayokwenda huko mbele kwa ajili ya mashirikiano haya, swala la huduma ya ugani ni muhimu sana na tungeomba lilizingatiwe kwa ajili ya mafuta ya kula, lakini kwa ajili ya kuendeleza kilimo hapa nchini kwa ujumla wake. Pia tunajitahidi tuone uwezekano wa kuongeza aina ya mbegu ambazo tunazipata kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo katika mwaka 2021 2022 serikali imeongeza bajeti ya Taasisi ya Utafiti Tanzania TARI kutoka shilingi bilioni 7.35 mwaka 2020 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 11.63 kwa mwaka 2021 2022. Kwa sababu ili uweze kupata mbegu bora lazima uzifanyie utafiti. Ukishazifanyia utafiti sasa ndio unazipeleka kwa maafisa ugani, unazipeleka kwa wakulima. Kwa hiyo naomba vile vile wakati mnajadili hapa mliangalie swala la utafiti. Wakati mwingi tunalipuuza, hatujui kwamba inaweza ikatuongezea tija sana katika kilimo. Kwa katika mashirikiano ambayo tutakuwa tunajadili hapa, tuweke vile vile sehemu ya kuimarisha zaidi utafiti katika masuala ya kilimo kwa ujumla wake na utafiti katika swala la mazao ambayo yanaweza kutupatia malighafi ya kutengeneza mafuta ya kula. Vile vile bajeti ya wakala wa mbegu taifa ASA imeongezeka kutoka shilingi bilioni 5.42 kwa mwaka wa 2020 2021 hadi shilingi bilioni 10.58 kwa mwaka 2021 2022 ili kuongeza upatikanaji wa mbegu bora zikiwemo mbegu za mazao ya mafuta ya kula. Hapa napo ningependa wakati wa majadiliano, na kwa sababu nimeona baadhi ya wadau walioko hapa wanafahamu changamoto kubwa hapa tulionayo ni kupatikana kwa mbegu nzuri, safi, zenye tija na kwa bei rahisi. Tumejaribu kuagiza mbegu katika mkakati huu mpaka Ufaransa, Australia, China, India. Lakini ukweli ni kwamba tunaweza tukijipanga kuzalisha mbegu hizo hapa nchini. Na mimi ningetoa wito kwa washiriki wa mkutano huu, wakati mnapojadili haya masuala, tujaribu kutambua hiki kimoja nimekisema kwa sababu tunakifahamu kama wizara, tutambue vile vikwazo vinasababisha tusonge mbele kwenye swala la uzalishaji wa mbegu kwa ujumla wake hapa nchini na uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya mazao ya mafuta ya kula. Ningependa tuone tunayaweka vile vile katika majadiliano ili mashamba ya kuzalisha mbegu, hasa mashamba ya ASA, yaweze kuimarishwa, yawe na miundombinu ya umwagiliaji, yaweze kuotesha mbegu bila kujali msimu, na wakati mwingine yaoteshe nje ya msimu, kwa sababu wakati wa kuotesha nje ya msimu inasaidia vile vile kupunguza riski ya pollination ambayo tusingeipenda kuchanganya mbegu zetu. Kwa hiyo kama tutaweza kuongea na wadau wetu tukawa na fungu ambalo litasaidia katika uzalishaji wa mbegu hapa nchini, tutashukuru sana. Tunapenda private sector ishiriki sana katika swala hili, lakini kwa hakika ukiangalia bei ya mbegu tulizogawa juzi, ASA wametumia 2.2 billion kwa ajili ya kununua alizeti na kuchagua zile mbegu ambazo zinafaa kuotesha, kuzipima na kuzijaribu, lakini wameamua kuuza kilo moja shilingi 3,500. Kwa kweli hiyo ni bei ndogo sana, huwezi kuipata kwenye private sector hata siku moja. Na tunajua ili tuweze kuweka msukumo maalum lazima tuwe na mbegu nyingi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, masuala ambayo ningeomba myazungumze kwa ujumla wake ni hayo na mengine ambayo mtakuwa mnayafahamu. Moja, huduma za ugani kwa ujumla wake, huduma za ugani kwa mazao ambayo yanaweza kutuongezea uzalishaji wa mafuta.
Shughuli za utafiti wa mambo ya kilimo kwa ujumla wake na utafiti hasa katika masuala ya kuongeza tija kwenye mazao yanatuletea mafuta ya kula, uzalishaji wa mbegu kwa ujumla wake na uzalishaji wa mbegu hasa katika mazao ambayo yanaweza katuongezea mafuta ya kula. Tukiweza kupata ushirikiano na wadau wengi zaidi, hawa wa European Union, lakini hata na wadau wengine walioko hapa, tukalisukuma ili gurudumu, naamini ndani ya miaka miwili mitatu tunaweza tukazalisha mafuta ya kutosha na kuanza kuwa net exporter wa mafuta ya kula hapa nchini. Tutaunda ajira kwa vijana wetu, tutaokoa fedha za kigeni, tutachangamsha uchumi kwa sababu fedha zitakuwa zinazunguka hapa nchini. Fikiria tu sasa hivi hiyo nusu trilioni ambayo tunaihamisha kwenda nje, kama ingekuwa inazunguka humu ndani, utapunguza yale maneno kwamba tunaona uchumi unakuwa lakini hiyo hela yenyewe hatuoni mfukoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiweza, sisi tumedhamiria kukifanya kama serikali, lakini tukipata watu ambao wataungana sisi mkono, watatufanyia wepesi kama mnavyosema Zanzibar, watatufanyia wepesi kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu haya mapema zaidi na bila gharama kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa upande wa bwawa la umwagiliaji kule fursa ni nyingi, najua mtazungumza utalii na kadhalika, lakini downstream kule kuna fursa kubwa ya kilimo. Nafikiria kesho wakati mtakapodiscuss hiyo, mtaangalia vile vile uwezekano wa kutumia umwagiliaji kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mpunga. Hiyo ni wazi, tukiwa na mfumo mzuri wa umwagiliaji na tukiwa na huduma nzuri za ugani na mbegu nzuri, tunaweza tukahakikisha kwamba tunazalisha mpunga mwingi sana. Lakini tusisahau vile vile uwezekano wa kuweka mashamba ya mbegu downstream, kwa sababu umwagiliaji unatusaidia kuzalisha mbegu za kutosha kwa kasi zaidi. Lakini tusisahau uwezekano wa kuzalisha matunda na mazao ya bustani. Kwa mfano mananasi. Tunafikiria mananasi tunazo tukaanzia huku kote huku, kuanzia huku Bagamoyo kwenda mpaka Rufiji kule, tuwe tunazalisha mananasi mazuri, na tunakuja na mkakati huo, na soko kubwa liko hapa Arabuni hapa. Kwa hiyo watu wanaokaa katika ukanda wa pwani na wenyewe wapate zao zuri la biashara ambalo unalima, unauza, unapata fedha nzuri. Kwa hiyo nimezungumza na mbunge wa kule, tumelizungumza na tumezungumza vile vile na upande na hata mbunge wa Chalinze, uwezekano sasa wa kuanza na mradi huo na TAHA tunazungumza. Kwa hiyo wakati mtakapozungumza swala hili naomba mliangalie vile vile. Mpunga sawa kabisa, shamba la mbegu sawa kabisa, lakini mfumo wa umwagiliaji ili tuanze kuzalisha mazao ya bustani na mboga mboga, matunda, hasa mananasi kwa mfano ambayo yanastawi vizuri sana hapa, kwa kuleta mbegu nzuri na kuhakikisha kwamba tunauza Dubai, tunauza wapi, yananunuliwa, yana soko kubwa sana na watu wetu waweze kupata fedha za kutosha. Basi kwa maneno hayo, kwa kweli napenda sasa kutamka rasmi kwamba kongamano hili limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikia.